Oktoba 6 mwaka 2023, na hii ni siku adhimu na muhimu sana kwa maana ya kwamba maonyesho makubwa ya kimataifa ya utalii ya SITE 2023 likiwa ni onyesho la saba yataanza leo hii. Pamoja nami nipo na mtendaji mkuu kabisa wa taasisi hii kwa maana ya kamishna wa uhifadhi TFS Profesa Dos Santos Silayo.
Nashukuru. SITE 2023 ni tukio kubwa, ni tukio la kimataifa na limeandaliwa kimataifa na lina viwango vya kimataifa, na sisi tutatumia fursa hii kama TFS kuwafikia wadau wetu mbalimbali ambao watatembelea eneo hili, na tunaona kabisa tukio hili linaleta wadau mbalimbali wa sekta ya utalii na uwekezaji, na kwetu sisi ni fursa kwa sababu tunayo maeneo ya misitu tunayosimamia, ni maeneo mazuri yenye vivutio mbalimbali kuanzia viumbe hai, wanyama na mimea, lakini miinuko na maporomoko mbalimbali ambayo yanatoa taswira nzuri na kutoa zao zuri sana la utalii ekolojia. Na katika maonyesho haya sisi tumefika kuwaonyesha wadau wetu wawekezaji fursa ambazo tunazo katika uwekezaji. Tunataka kuwaeleza fursa za uwekezaji kwenye maeneo ya miundombinu ya kuwezesha utalii kufanyika katika maeneo ya misitu, lakini miundombinu ya kuwezesha kutoa huduma stahiki kwa wageni wanaotembelea maeneo hayo, ikiwa ni maeneo ya malazi, huduma za vyakula, lakini na michezo mbalimbali ambayo inaweza kufanyika katika maeneo hayo.
Ndani ya site kama Miracle Experience, na nimeona submarine hapa, pengine mmekuja na mambo gani mapya kuwaambia wadau wa sekta ya utalii?
Yes. Safi sana, tuko vizuri upande wa Miracle Balloon, tunarusha Tarangire, Serengeti kama kawaida, na tumeanzisha sasa hivi, tumewaletea Zanzibar experience mpya ya submarine. Tumezindua tarehe 3 na Mheshimiwa Honorable Simai, tunashukuru sana. Kwa hiyo karibuni naye Zanzibar. Yeah.
Lakini yote kwa yote, mnaitazamaje sekta ya utalii hususan wageni hawa wanaopenda utalii wa baluni?
Kwa kweli biashara imekuwa nzuri mwaka jana, mwaka huu hali sio mbaya, tunashukuru Mungu, baluni zinajaa, nafasi mpaka siku zingine tunakosa, lakini tunaongeza pia baluni. Tunashukuru sana.
Twende kwenye hii submarine, ni kama zao jipya. Hii ikoje? Hebu waelezee Watanzania na umma wa kimataifa ambao watataka kwenda kufanya submarine. Unapanda tu, yani inakuwaje? Hebu uelezea kidogo.
Kwa hiyo submarine ni kitu kidogo tofauti. Tunaposema submarine haishuki chini ya maji moja kwa moja, ni semi submarine, inakuwa nusu chini nusu juu. Kwa hiyo unaweza kukaa juu ukasimama. Kwa wale ambao hawapendi kukaa chini wanaweza kusimama juu, lakini ukikaa chini ndo kuna vile vioo vikubwa, mnaenda kwenye sehemu ambao ufukwe ambao uko clear, unaweza kuona samaki na zile vitu ambazo ziko chini ya bahari. Kwa wale ambao hawapendi kuroa na kutembea na familia zao, ni kitu salama na enjoyable sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.